Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa ba'd. Ndugu Muislam, jikinge kwa dua hii, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua mbalimbali, na miongoni mwa dua hizo ni kujikinga na hii dua, ili Allah tabaraka wa ta'ala apate kukukinga na kuhifadhi kutokana na shari zinazotoka juu na shari ambazo zipo ardhini. Hadithi ambayo ameipokea Abu Daud wa Tirmidhi na wengineo kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin, hakuwa mja yoyote yule, yaqulu fi sabahi kulli yawmin, akawa ni mwenye kusema asubuhi ya kila siku, wa masai kulli lailatin, na jioni ya kila usiku. Yani akawa asema asubuhi na jioni, mchana na usiku, bismillahi, najikinga kwa jina la Allah, alladhi la yadhurru, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye la yadhurru ma'asmihi shay'un, hakidhuru pamoja na jina lake kitu chochote, fil ardi wala fi samaa, kitu ambacho kitokacho ardhini wala kitokacho mbinguni au juu. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mwenye kusikia maneno ya waja wake, al-alim, na yeye Allah ni mwingi mwenye kuyajua, mwenye kujua vitendo vya waja wake. Hakuna jambo lolote ambalo linajificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuyasema haya maneno mara tatu asubuhi, mara tatu jioni, lam yadhurruhu shay'un, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, hakuna kitu chochote ambacho kitamdhuru. Wa fi riwaya illa waqahu Allahu ta'ala sharra dhalika al-yawm, isipokuwa akiyasema maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na shari ya siku hiyo. Kwa hiyo ndugu Muislam, na kuhusieni, na kuhusia ewe Muislam, na kuhusieni ndugu Waislamu, muyataje haya maneno mara tatu asubuhi, muyataje haya maneno jioni. Allah subhanahu wa ta'ala atawakinga na shari za ardhini, atawakinga na shari za juu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumuhifadhi mja wake. Kwa hiyo yaseme haya maneno asubuhi na jioni, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Ukiyasema haya maneno hakuna chochote biidhnillah ambacho kitakuwa ni chenye kukupata. Yahifadhi haya maneno ndugu Muislam, yaseme kila asubuhi na kila jioni, na mfahamishe Muislamu mwenzako ili kila mmoja ajikinge kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.